Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu. Hofu imeendelea kutanda katika mtaa wa Majengo hapa Nairobi baada ya kutwa ya makabiliano kati ya maafisa wa usalama na wakazi waliokuwa wakilalamikia kuuawa kwa kijana wa miaka 17. Wakazi wamewalaumu polisi kwa kumpiga risasi kijana huyo kwa tuhuma za kuwa muuza bangi. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, ilikuwa siku ya ghasia huku nyumba na gari la polisi zikiteketezwa.
Hali ilitokota haraka eneo la Majengo Nairobi, huku wakazi waliokuwa na hasira wakilalamikia mauaji ya Ibrahim Ramadhan Shege Jumanne jioni. Kilichoanza kama mvutano kiligeuka kuwa ghasia kubwa na kusababisha kuteketezwa kwa nyumba tatu za maafisa wa polisi wa Kamukunji pamoja na gari la polisi kutoka kituo cha polisi cha Shauri Moyo. Kulingana na ripoti ya polisi, marehemu alidaiwa kumiliki bangi na alijaribu kulindwa na vijana wenzake walipokuwa wakijaribu kumkamata. Polisi wanadai mzozo huo ulisababisha polisi kumpiga risasi kijana huyo ambaye baadaye alifariki hospitalini. Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, familia yake iligubikwa na majonzi pamoja na wanaharakati walikanusha ripoti za polisi wakidai kuwa maafisa hao walimlenga kimakusudi kijana wao muda mfupi baada ya kutoka swala ya jioni msikitini.
Ikawa na shoot, akashutua kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni Ibrahim akashutiwa kichwa. Alikuwa na shoot mwingine huyo akamuona akalala, ikakuja imempata. Ndio Muksar akasema, Ibrahim ulikuwa nyuma yangu. Sasa mimi niko hapo hivyo nimeketi ninaendelea tu na shughuli. Mtoto mdogo ndiye alikuja akasema, ma, ni Ibrahim. Ni Ibrahim amevaa ile kanzu yake, nimemuona ni mtoto wako Ibrahim amelala chini, nikakimbia.
Ilipofika Jumatano, hali ilikuwa imezidi kuwa mbaya, waandamanaji wakipambana na polisi huku wakizuia barabara za Eastleigh na Shauri Moyo. Machafuko hayo pia yaliathiri pakubwa biashara katika soko jirani la Gikomba. Licha ya juhudi za maafisa wa usalama kurejesha utulivu katika eneo hili, hali ya taharuki inazidi kutanda, huku vijana walio na hasira wakipanga upya na kufanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya maafisa wa polisi na wale wanaotumia barabara hizi.
Juu watu mimi sasa sijaenda kazi, unasikia venye kunalia huko, unasikia venye kunalia huko juu, eh? Wewe ni mfanyi wa Citizen, unasikia venye kunalia, si ndio? Lakini tumezaa, wewe umezaa, mimi nimezaa. Lakini sasa tutafanya hawa vijana aje? Unatolewa, unauliwa kijana wako ukiona surely.
Tuko na wasiwasi huku juu vita ni kali, hatuna kazi, hatuendi kazi juu ya vita, watoto wanaumia na matear gas. Sasa tunashindwa, hii ni Kenya gani?
Huku mvutano ukiendelea kuongezeka, polisi walihangaika kutawanya umati wa watu waliokuwa wakizidi kuongezeka, huku waandamanaji wakirusha mawe kila upande na kuzidisha mzozo kati ya jamii na asasi za usalama. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.